Ndugu mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye kipindi cha ITV, na leo ni mwendelezo wa mada yetu inayosema mamlaka ya mahakama, na tulikuwa tumefika kwenye kipengele cha kongamano la kwanza pale ambapo umewasilisha shauri lako kwenye mahakama eza ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi au mahakama kuu.
Ni mambo gani yanazungumziwa kwenye kongamano la kwanza?
Mambo ambayo tunakwenda kuzungumzia, mtazamaji wa ITV, ni mambo kama vile speed track, kwamba kesi ikae mahakamani muda gani, tuimalize ndani ya miezi 9, tuimalize ndani ya miezi 12, tuimalize kwa miezi 14, tuimalize kwa miaka 2 au vipi? Na pale ambapo mnaweza mkaweka speed track labda 1 miezi 9, na ikafika miezi 9 hamjamaliza, mna apply, yani mnaomba tena, mahakama ina depart kwenye ile scheduling order na mnapewa tena kwamba mnaongezea order miezi 2, mnaongezea mwezi mmoja ili kuweza kuwa mmemaliza kesi yenu. Lakini pia kwenye kongamano hili la kwanza, mtazamaji wa ITV, kitu kingine ambacho kinaongelewa ni mashahidi. Shauri hili ili liishe itakuwa na mashahidi wangapi? Mdawa anazungumza atakuwa na mashahidi 4, 5, 10, 20 au 50. Mdaiwa naye anazungumza kwamba nitakuwa na mashahidi hawa na hawa na hawa kunitetea. Na kitu kingine ambacho kinazungumzwa kwenye kongamano la kwanza, first pre-trial conference, ni swala zima la je, kuna nyaraka ambazo zinatakiwa kuwasilishwa mahakamani. Yamkini kwenye wakati unawasilisha shauri lako na wakati unajibu ile rejoinder, reply kwenye WSD, hukuweza kupata dokumenti ambazo zinashadidia ama zinajenga kesi yako vizuri. Mtazamaji wa ITV, bado kwenye hili kongamano la kwanza unatakiwa, na ndio maana nimesisitiza wewe na mwanasheria wakili wako ni vizuri mkawepo kwa yamkini kwa wakati huu sasa mtaweza kuwa na nyaraka mbalimbali ambazo mtaweza kuziwasilisha, kuziongea kwamba tutafaili nyaraka ambazo tulizisahau kwenye WSD, kwenye reply na kwenye plaint. Kwa hiyo tutazitumia nyaraka hizi, ama nyaraka unaweza kuwa unataka kuzitumia lakini ziko kwa mwenzako opposite party, yani mdaiwa anazo, au wewe mdaiwa unaona kabisa kwamba mdai hajawasilisha vitu fulani fulani, ana nyaraka. Kwa huu wakati wa kongamano la kwanza, yote haya ndo mambo ambayo huwa yanaongelewa. Lakini pia mtazamaji wa ITV, kwenye kongamano hili la kwanza, jambo lingine ambalo huwa tunaliongelea ni kwamba je, kuna maombi mengine yoyote zaidi mpaka hapa? Kwa hiyo mtu wa dawa watazungumza au mawakili wao watazungumza kwamba hatuna maombi mengine, ama tunayo, ama kuna hili na hili na kadha wa kadha. Na baada ya hapo, kwa mjibu wa sheria zetu za madai Tanzania, shauri litapangwa kwenda kwa msuluhishi. Msuluhishi anaweza kawa hakimu mwingine ama jaji mwingine, kama kesi kwa mahakama kuu au mahakama hakimu mkazi au mahakama ya wilaya. Na baada ya kwenda kwa hakimu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la msuluhishi, atajaribu kuwapatanisha wadawa, amicable settlement, kwamba jamani, ni kweli mmeleta shauri mahakamani, lakini kuanzia mwaka 1994 nchini Tanzania pale ambapo tulianzisha kitu kinachoitwa ADR, yani Alternative Dispute Resolution, kwamba njia mbadala za utatuzi wa migogoro. Tunaona kwamba mnaweza mkapatana mkaelewana ili mlipane ama muombane msamaha ama iwe hivi na vile, kwa jinsi ninyi wenyewe mtakavyoona inafaa. Kwa hiyo huyu mediator jaji ama mediator magistrate anakuwa na kazi ya kuwasikiliza ili aweze kuwapatanisha hawa watu waweze kupatana, kwamba je, wanaweza wakapatana kumaliza kesi katika hatua hii. Na baada ya hapo watakwenda wadawa, watakwenda wataeleza, na kanuni za mediation kila mmoja mmoja atasikilizwa, na baadaye kuna kusikilizwa kwa pamoja. Na baada ya hapo kama wanaweza wakapatana, basi watapatana na kusema bwana, nilikushtaki nilipe milioni 100, basi mimi nilipe tu milioni 99 yaishe. Na mdaiwa akisema sawa, basi mambo yanakuwa yameisha hapo, shauri linakuwa limeishia hapo na limefungwa.
Na wanasaini yale mapatano ambayo inageuka kuwa ni court order, yani amri ya kimahakama, na yeyote atakayoikiuka amekuwa amekiuka amri ya mahakama pasi na kwamba wamekubaliana kwenye chumba cha usuluhishi cha mapatano ya amani. Na ikishindikana sasa, usuluhishi umeshindikana, ndugu mtazamaji wa ITV, shauri linarudi kwa jaji anayeendesha shauri, trial jaji ama trial magistrate au hakimu anayeendesha shauri, litarudi kwake. Na baada ya kurudi kwake yule jaji ama hakimu atasema kwamba ninaomba siku ya kongamano la mwisho, final pre-trial conference, ambapo hapo atakwenda kusema kwamba shauri sasa tunalipanga kulisikiliza lini na saa ngapi, na mashahidi waanze kutoa ushahidi, na tarehe itapangwa kwa ajili ya kuanza kutoa ushahidi. Na anayetakiwa kuanza siku zote ni yule ambaye amepeleka kesi mahakamani. Tunaongozwa na kanuni inayosema kwamba whoever alleges must prove, kwamba yule anayedai nimetukanwa, nimekashifiwa, nimeporwa mume, nimeporwa mke, nimefumania, nimedhurumiwa kwenye biashara hii, nimenyimwa mkopo kinyume cha sheria, nimedaiwa mkopo kinyume cha sheria, ama vyovyote vile, whoever alleges must prove, kwamba yeye sasa ndiye anayetakiwa kuwa wa kwanza kuanza kuthibitisha. Sasa mdai hapa ataleta mashahidi wake, au ataweza kaanza yeye akawa kaanza wengine, watazungumza. Lakini pia wakati wakizungumza chini ya kiapo, mahakama itakuwa inarekodi ushahidi wao na watawasilisha nyaraka zinazotakikana. Na baada ya kumaliza kutoa ushahidi, mawakili wa upande wa pili wataanza kuuliza kitu kinachoitwa maswali ya dodoso. Na maswali ya dodoso haya, mtazamaji wa ITV, ndio nataka nikuelekee, nikufafanulie kwamba tunapozungumza maswali ya dodoso ama cross examination, ujue kabisa ya kwamba the opponent party, yani mwenzako huyo unayegombana naye, wakili wake ama yeye, anaweza kakuuliza maswali ambayo anga tu ndiyo mwisho. Anaweza kakuuliza swali lolote, hata lile ambalo halihusiani na ushahidi ulioutoa, au hata lile ambalo liko nje ya kesi yenu mahakamani, ama lolote lile, ili mradi tu amekuuliza na unatakiwa kujibu. Na ndipo huwa na shauri mtazamaji wa ITV, na shauri unapokwenda mahakamani kwa siku ya ushahidi, hakikisha uko vizuri, usiwe ni mtu umegombana na mkeo ama mmeo unaenda kwenye kesi, kwa sababu tayari unakwenda na hasira, unadhani ya kwamba kujibu kwa haraka ama kujibu kwa majibu mafupi mafupi ambayo yanazua maswali mengine, unamkomoa mwenzako, kumbe ni mwendelezo wa hasira za familia, ama hasira na watoto wako, ama hasira mtaani kwako, ama hasira za kazini kwako. Ukishaona una hasira siku ya kutoa ushahidi, usitoe ushahidi, omba udhuru, kwa sababu ukiwa una hasira na ikafika kipindi cha maswali ya dodoso, utapotea, utapotea, na mahakama inaandika, na mwisho wa siku itaonekana umezungumza pumba. Samahani, kumradhi kusema hivyo. Utaonekana umezungumza hewa, umezungumza vitu ambavyo havina mashiko, lakini kumbe sababu ya msingi ulikuwa umepandwa na jaziba, ulikuwa na hasira, ama ulichokozwa kwa maswali ambayo ni chokonozi ambayo sheria inaruhusu. Mtazamaji wa ITV, baada ya hapo maswali ya dodoso, wewe uliyeshtaki sasa, plaintiff, mdai, utapata nafasi wewe na wakili wako tena kuanza kujenga. Tuna kitu kinachoitwa kwenye kitaalamu tunaita re-examination. Utarejea, utarejea, utarejea kwa ajili ya kufukia mashimo ambayo adui anaweza kaa ameyajenga, lakini kuna mashimo mengine yanafukika kirahisi, mengine inabidi katapila lifukie. Kwa hiyo kuwa makini, na ndio maana nakusisitiza siku ya kutoa ushahidi hakikisha uko vizuri, uko nadhifu kiasi cha kwamba uweze kujibu kila swali kwa ufasaha, na kwa sababu maswali hayo unayoulizwa unayafahamu na yanatokana na kesi, nadhani utayajibu. Hutaulizwa maswali ya mbinguni, kiti cha enzi kikoje. Nimesema anga ndio mwisho, Lakini utaulizwa mawingu ya mvua yana rangi gani, utajibu kwa sababu ndiyo anga, ndiyo mwisho. Hutaulizwa maswali ya mbinguni, peponi, kuna malaika, kuna kitu gani. Hautaulizwa maswali ya peponi, utaulizwa maswali katika dunia hii. Ni vizuri ukayajibu. Hasa ukiwa ni mtu wa hasira za haraka haraka, hasira za unachokozwa haraka, unapotea, wewe ogopa sana kesi kubwa kubwa, utakuja kupata hasara kubwa, kwa sababu ushahidi wako utakuwa unatiliwa mashaka zaidi, kwa sababu kila ukichokoza utakuwa unapotea, unapotea. Na kwenye ushahidi, ndugu mtazamaji wa ITV, epuka sana nyaraka ushahidi wa kwamba nilisikia shangazi aliniambia Mwajuma kanitukana. Hapana. Shahidi mzuri mahakamani, ili mahakama inaonekana kwamba imetumia mamlaka, uwezo wake kutenda na kutoa haki, ni vizuri akawa ni shahidi aliyeona kwa macho yake, shahidi aliyenusa kwa pua yake, shahidi aliyeonja kwa ulimi wake, shahidi aliyesikia kwa masikio yake, shahidi ambaye amehusika na anafahamu facts ama maelezo ya shauri lililoko mbele ya mahakama. Lakini ile tabia ya kwamba niliambiwa na fulani, nilisikia na fulani, na bahati mbaya mbaya zaidi, mtazamaji wa ITV, huyo fulani hawezi kuitwa kwenye mahakama kwa nafasi yake ama kwa sababu labda yuko mbali. Tayari umekuwa umejitengenezea ushahidi wako ni mzuri, lakini una mashimo. Barabara ni nzuri, ni mpya, lakini na mashimo mengi mno ambayo yanakera madereva. Kwa hiyo bila shaka haki haiwezi kusafiri na kufika salama. Haki yako itakuwa na mashimo mashimo. Mwisho wa siku utakuta kwamba ulikuwa na kesi nzuri, lakini ushahidi wako ulijawa ushahidi wa kuambiwa, na wenyewe uliosema wamekuambia hawakuweza kufika mahakamani. Mtazamaji wa ITV, baada ya kukamilika kwa ushahidi, na atakuja mwenzako naye unayemshtaki atajitetea, na baada ya hapo ndipo itatangazwa tarehe kwa ajili ya hukumu.
Hukumu inatakiwa kuwa na vitu gani kisheria?
Hukumu ili iitwe hukumu ni lazima iwe na summary ya kesi, muhtasari wa shauri. Itakuwa na muhtasari wa shauri, itakuwa na argument za pande zote mbili, yani hoja za pande zote mbili, itakuwa na hoja bishaniwa. Hoja bishaniwa ilikuwa nini na nini, na baada ya hoja bishaniwa itakuja ni kuchakata. Mahakama itaanza kuanalyze, kuchakata ule ushahidi, na baada ya hapo itafikia maamuzi na kutoa sababu za maamuzi hayo. Na baada ya hapo baada ya kutoa hiyo hukumu, sambamba na hukumu kuna kitu kinaitwa decree au amri. Mahakama itatoa hukumu pamoja na amri kwamba wewe umeshindwa kesi yako na unatakiwa kulipa gharama za kesi, na kwenye amri itaandikwa hivyo. Na baada ya hapo yule aliyeshinda atachukua ile hukumu pamoja na amri ambavyo vimesainiwa tarehe sawa, na baada ya kuwa amevichukua ndipo atakwenda kumkabidhi aliyeshindwa kwamba bwana, tekeleza. Na kama hatekelezi, ndipo huyu aliyeshinda tunamuita decree holder, mshinda tuzo, ndipo anakwenda mahakamani tena kufungua shauri la kukazia hukumu, execution tunaita kitaalamu. Na baada ya kufungua shauri la execution, ataomba mahakama imsaidie, nilipwe pesa zangu. Mahakama ilimwambia ameshindwa kesi, anilipe kipengele hiki, kipengele hiki na kipengele hiki ambacho nilikidhibitisha. Sasa hataki, kwa hiyo ninaomba anilipe kiasi hiki hapa. Na je, mahakama kuna zile fomu maalum, fomu namba 9, CC fomu namba 9 na namba 10 zitakuuliza unataka mahakama ikusaidieje? Utasema kwamba mahakama ikamate, itoe amri ya kukamata nyumba ama kiwanja ama gari, ama ikamate shule yake, kiwanda chake, ikamate property, mali yake fulani fulani iliyoko sehemu fulani, ili iweze kuuzwa niweze kulipwa pesa zangu. Na watu au ikakamate akaunti za benki, na lazima utaje akaunti namba fulani ziko benki fulani. Baada ya hapo mahakama itakupa summons, utamwita show cause, kwa nini amri ya namna hiyo isitekelezwe.
Akishasema kwamba itekelezwe, basi mahakama itateua dalali. Kama ni kuuza atauza, ataleta pesa mahakamani, itaingizwa mahakamani, utalipwa kwa utaratibu wa kimahakama chini ya uongozi wa msajili, atakuelekeza msajili wa mahakama kuu. Na kama ni mahakama za hakimu mkazi wa mahakama za wilaya, basi mahakimu wa inchaji wa kazi waandamizi watakuelekeza namna ambavyo utalipwa. Leta akaunti namba yako, watakuingizia pesa zako. Na kama hazitoshi tena, wameuza labda nyumba ya Manzese haitoshi, unadai bilioni 5, nyumba ya Manzese umeuza bilioni 1.5, unaruhusiwa kutafuta tena mali nyingine, na kama haipo, hakuna kabisa, na bado unamtaka akulipe, unabadilisha tena kwamba sasa naiomba safari, naiomba mahakama iweze kumkamata fulani bini fulani aweze kuwa mfungwa wa kimadai, civil prisoner. Kuna watu huwa wanasema kwamba kesi za madai hazifungi, ni waongo. Kesi za madai, kanuni ya amri ya 2153, unaweza ukafungwa kwa sababu mali wanayodaiwa au pesa wanazodaiwa zinakuwa hazijafika, yani ile decree tunasema kitaalamu decree haijawa satisfied, kwamba nimepewa amri, hukumu na amri ya mahakama, Joni unilipe milioni 500, wewe umenilipa milioni 100, zingine hauna kabisa na mali nyingine hauna. Kwa sasa mimi ili nilizike milioni 400 yangu iliyobaki, ninabadilisha pale kwamba naiomba safari mahakama imkamate John na imfanye kuwa civil prisoner, na mimi nitamtunza huko gerezani atakapokuwepo. Kwa hiyo mahakama itakutumia summons kwamba bwana fulani bin fulani anataka akufanye wewe kuwa civil prisoner, hebu njoo ujitetee au uoneshe sababu kwa nini usikamatwe na kufungwa kama civil prisoner, ni mfungwa wa kimadai. Na utakapokuwa umeshindwa kuonesha sababu, ni kweli utakamatwa, utapelekwa mahabusu, kama ni Ukonga, kama ni Isanga, kama ni Msalato, utapelekwa magereza, na yule aliyekuweka pale, yani huyu atatakiwa kupewa utaratibu wa namna ya kukutunza kule magereza. Atakuwa anakutunza yeye na sio serikali ambayo itatakiwa kutunza kukiwa mfungwa, ila yeye ndiye atakayekuwa anakutunza. Kama ni miaka 10, miaka 20, miaka 3, yeye atakuwa anakutunza na kuletea chakula kule. Lakini sio tu kwamba swala la kutunzwa kwamba nitakuwa natunzwa, lakini swala ni kwamba ukumbuke, unapofungwa utakosa uhuru wako, biashara zako, mikakati yako italala. Kama una mume utamwacha, kama una mke utamwacha mtaani huko, kama una watoto wako wazuri watakuwa wamekumisi, watakuwa tu wako peke yao. Kwa hiyo ni vizuri unapofanya business transaction, yani mikataba ya kibiashara ama jambo lolote ile, kama unakopa benki, kwenye masakosi huko, kwenye vikoba, unakopa mahali popote kwa watu binafsi, jitahidi kuwa mstaarabu na muungwana kurejesha. Na pale ambapo biashara zinakwenda mrama, kwa sababu wewe sio malaika, ni binadamu, mambo yakienda mrama, kuwa mstaarabu ili mfikie mwafaka, kuliko kuwa mbishi na mwisho wa siku unaishia pabaya na familia yako inasambaratika kwa sababu ya pesa tu ya kibiashara ama mkopo ambao ungeweza kuwa mstaarabu ungeurudisha vizuri. Mtazamaji wa ITV, na baada ya hapo kuwa umetekeleza hiyo hukumu yako na umelipwa, inakuwa ndipo mwisho. Lakini pia unaweza ukapata hukumu na amri, judgment and decree, na bado usilipwe, kwa sababu yule aliyeshindwa naye anataka kukata rufaa. Atakapokuwa amekata rufaa kwenda mahakama ya mbele zaidi, mahakama ya juu zaidi, si kwamba ndo kigezo cha kwamba wewe usikazie hukumu. Wewe endelea mpaka amekuletea shauri linaloitwa shauri la kusitishwa utekelezwaji wa hukumu, stay of execution kitaalamu tunaita. Kwa hiyo mpaka jaji au mahakimu atoe amri kwamba ni kweli amekata rufaa. Kwa hiyo kwa sababu amekata rufaa, kwa hiyo utekelezwaji wa hukumu na amri fulani unasitishwa. Tusikilize kama kweli rufaa yake ina mashiko huko alikoenda juu. Na pale ambapo hukumu itatolewa kwamba hukumu ya mwanzo imetenguliwa na amri yake, basi ile decree na yale maombi ya kukazia hukumu yamekuwa yamekufa automatically, basi mshindi inakuwa ni yeye sasa, na yeye tena ndiye anayeanza kukazia hukumu ile judgment in appeal, ambako amekwisha kushinda kule, naye tena atakwenda mahakamani kama kawaida, form namba 9 na form namba 10 cc ataijaza na kuanza kudai gharama zake mahakama ya chini na mahakama hiyo aliyokatia rufaa ili uweze kumlipa. Na baada ya hapo kama kuna kuendelea tena, yule mwingine anasema na mimi sishindwi, anakata rufaa na kwenda mahakama ya mbele zaidi, ambayo sasa itakuwa ni mahakama ya rufaa, ambako huko sasa itakuwa ni mwisho.
Na baada ya hapo yule aliyeshindwa atajulikana ameshinda na yule aliyeshindwa atajulikana ameshindwa, na kila mmoja anachukua nafasi yake.
Ushauri wako ni upi?
Nitoe tu ushauri kwamba ni kweli mahakama ina mamlaka, mahakama ina nguvu. Mahakama ndicho chombo pekee cha utoaji wa haki kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vizuri ukaelewa mfumo wa mahakama Tanzania na inashughulika na kesi zipi ama mashauri yepi. Nimesema kuna mahakama za mwanzo, kuna mahakama za wilaya, kuna mahakama za hakimu mkazi, kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa. Na mahakama kuu hapa na yenyewe imegawanyika. Kuna mahakama kuu kitengo cha kazi, kitengo cha biashara na mahakama kuu ya kawaida. Lakini sasa hivi kwa Dar es Salaam kuna mahakama kuu Temeke ambayo inahusika na mirathi pamoja na ndoa. Lakini pia kwenye mahakama kuna mahakama kuu ardhi, alafu kuna baraza la ardhi na nyumba wilaya ambapo yako karibia nchi nzima. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia katika shauri lako la madai unapeleka mahakama ipi, na hiyo mahakama iwe na uwezo. Uwezo ukapeleka shauri la ardhi mahakama ya Kisutu, unadaiana na mtu ardhi huko Tegeta Mivumoni, umepishana naye, umeingiliana mipaka ama amekuuzia eneo lako kinyume cha utaratibu, unakwenda kupeleka shauri hiyo mahakama ya wilaya ya Kinondoni, shauri lako litafukuzwa na utalipa gharama kwa sababu umelipeleka kwenye mahakama ambayo haina uwezo. Pamoja na kwamba kifungu cha 95 cha sheria cha Civil Procedure Code kinasema kwamba mahakama zina inherent powers, zina mamlaka ya iliyozungumzwa kisheria na ile ambayo kwa taadhira yake haijazungumzwa kisheria ili kufikia adhima ya kutenda haki, lakini kesi yako itafukuzwa kwa sababu umekosea utaratibu. Kwa ni vizuri pia tukajifunza mfumo wa mahakama tukaelewa ili kuweza kupata. Lakini pia utoe ushirikiano wewe ambaye unashauri mahakamani ili ionekane kweli umepewa haki. Usilale, usilie na kilio ukaenda mahakamani ukarelax. Hata kama una wakili, hakikisha uko bega kwa bega na mwanasheria wako, mnakumbushana hiki na hiki, unampa taarifa sahihi, unazungumza vitu sahihi. Kama kuna viapo vya kuapa vinakuhusu wewe, apa mwenyewe. Kama kuna nyaraka mbalimbali za kusaini wewe na moja na wakili wako, una saini wewe na wakili wako, ili mwisho wa siku kwa ushirikiano huo haki ionekane imetendeka kuliko kuja kushindwa halafu baadaye unasema mahakama gani hii, unaanza kukashifu mahakama ama kutukana mahakama ama kutolea lugha zisizofaa kwamba wamefanya kitu gani, kumbe wewe mdaawa ulikosea kutekeleza wajibu wako. Ndugu mtazamaji wa ITV, na hapo ndiyo mwisho wa mada yetu ya mamlaka ya mahakama Tanzania kwa mujibu wa katiba na sheria mbalimbali za nchi yetu. Asanteni sana.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.